Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Are we set for something?
Tuko tayari kwa ajili ya kitu fulani?
Are we set for something?
Je, tuko tayari kwa ajili ya kitu kipya?
Are we set for something?
Tuko tayari kwa ajili ya kitu kipya?
Are we ready for something?
Tuko tayari kwa ajili ya kitu kipya?
Something is going to happen in our life that will preserve our generation.
Kuna kitu kitatokea kwenye maisha yetu ambacho kitalinda vizazi vyetu.
The battles we have fought and won,
Ya zile vita tulizopigana tunakwenda kushinda.
it will not be repeated in the life of our children.
Na maisha yatakuwa bora kwenye maisha ya watoto wetu.
In the name of Jesus Christ, our Father will make them greater than what we are.
Katika jina la Yesu. Baba yetu atawafanya wakuu zaidi ya sisi katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, our seed shall not be swallowed.
Mbegu yetu haitamezwa na adui.
Our seed, our children.
Mbegu zetu, watoto wetu.
Anytime I say seed, I'm talking about children in this Mother Summit.
Mara yote nikisema mbegu namaanisha mtoto ambaye mama anamlea.
Our seed shall not be swallowed.
Mbegu zetu hazitamezwa.
Powers that swallow children's destiny,
Nguvu zinazomeza hatima za watoto
it will not swallow your children's destiny.
hazitameza hatima ya mtoto wako kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Father, we thank you.
Baba, tunakushukuru
It is you that is working in us,
na tunashukuru kwa kuwa unafanya kazi ndani yetu.
both to will and to do
Sio sisi. Endelea kufanya.
of your good pleasure.
Fanya mapenzi yako kwetu.
We have no power of our own.
Hatuna nguvu zetu peke yetu.
We depend on you, Holy Spirit of God.
Tunamtegemea Roho Mtakatifu.
Take over this assembly.
Chukua nafasi mahali hapa.
Do what you have proposed to do.
Fanya kile ambacho unatamani kukifanya na jina lako litatukuzwa.
And let your name be glorified. Thank you, our Father.
Asante Baba yetu, kwa jina la Yesu.
In Jesus' mighty name. Before we sit down, can you please give the Lord a beautiful clap offering?
Kabla hatujakaa, unaweza Bwana Yesu asifiwe.
Our theme in this Mother Summit
Kichwa chetu cha habari kwenye hii mother kwa la wanawake
is my children shall not be swallowed.
ni kwamba mtoto wangu hatamezwa au watoto wangu hawatamezwa.
And as we be praying for them,
Kama unaandika, andika watoto wangu hawatamezwa.
nothing will swallow them. By God's grace,
Kwa neema ya Mungu,
we have a son of 27 years
mimi nina mtoto wa miaka 27
and a daughter of 24 years.
na msichana wa miaka 24.
By God's grace, God is raising them.
Kwa neema ya Mungu, Mungu anawakuza.
And all I am bringing
Na vile ambavyo nimevileta kwako
unto you is just some secrets
ni baadhi ya siri
that has made them to stand in spite of the society where we find ourselves.
ambazo zimenifanya niweze kusimama pamoja na jamii iliyonizunguka ambayo tunajikuta tupo.
As you attend to these things,
Na ninawaambia hivi vitu kwamba vinafanya kazi.
it will work in your hand. Did I hear you say amen?
Sema amina.
As you attend,
Ukivichukua hivi vitu
let me say, as you do these things,
na ukivifanya hivi vitu ninavyokufundisha, na vitakuwa kwenye mikono yako, kama vilivyofanya kazi kwangu vitafanya kazi kwako katika jina la Yesu.
it will work in your hand. The way it has worked in my hand. In the name of Jesus Christ. Psalms chapter 22. Psalm
Zaburi mlango ule wa 22, Zaburi 22 mstari ule wa 30.
chapter 22 and verse 30. Psalms chapter 22 and verse 30.
Zaburi 22 na mstari wa 30.
The Bible said, a seed
Vile nasema, wazawa wake
shall serve the Lord.
watamtumikia Mungu,
It shall be accounted
zitasimuliwa habari za Bwana kwa kizazi kitakachokuja.
to the Lord for a generation. A seed will serve God.
Wazao wake watamtumikia Bwana na zitasimuliwa habari za Bwana kwa vizazi vitakavyokuja nyuma yake.
And by that seed, the generation that will follow will serve God. Hallelujah.
Haleluya.
A seed, one,
Uzao wake
will serve God.
utamtumikia Mungu.
The new Living Translation says, our children will serve him.
Yes.
Don't change that. I will just read it.
Anasema watoto wetu watamtumikia Mungu.
Our children will serve him.
Watoto wetu watamtumikia Mungu.
Future generation
Au kizazi kijacho kitasikia
will hear about the wonders of God.
kwa habari ya matendo makuu ya Mungu.
One seed,
Mbegu moja,
one child will serve God, and a generation will become God's children.
mtoto mmoja atamtumikia Mungu, na vizazi na vizazi vitasikia kwa habari ya hawa watoto.
May I pray for you this morning.
Na ninakuombea asubuhi ya leo kwamba uzao wako mtumikie Mungu, na kizazi na kizazi kisikia habari zao.
As your seed serves God, it will be accounted for a generation. Hello.
Hello.
I hope you understand that prayer.
Naamini sasa unanielewa vizuri eh?
Eli served God.
Eli alimtumikia Mungu,
His generation missed it.
lakini kizazi chake kilishindwa kumtumikia Mungu. Umeona hicho kitu eh?
Hello.
Amen.
Have you ever asked yourself, where are the children of Moses?
Hivi ulishajiulizaga watoto wa Musa wako wapi?
He got married.
Alioa Mkushi, unakumbuka?
Where are his children?
Alioa, alikuwa na mke na watoto alizaa.
Praise the Lord.
Je, wako wapi?
But the Bible is saying, your seed will serve God, and their generation will become God's children.
Ila Biblia inasema mbegu yako itamtumikia Mungu, na vizazi na vizazi wataita wale ni watoto wa Mungu.
Say, oh God.
Sema Mungu wangu, Mungu wangu.
Say, oh God.
Sema baba yangu, baba yangu.
Let my generation become God's children.
Acha kizazi changu kiitwe kizazi cha Mungu.
What is my joy?
Je, furaha yangu ni nini?
When I look from the window of heaven
Kama nitainua macho yangu kutazama mbinguni, alafu sitawaona watoto wangu mbinguni, nitapata nini?
and my children are not in Christ, what have I gained?
Faida gani?
What is your joy?
Kazi yako ni nini?
When you look from the window of heaven and your generation is not serving God, you have failed.
Utakapotazama dirisha la mbinguni na kizazi chako akimtumikii Mungu, umefeli.
Are we here?
Mnanisikia?
We are born again by God because God wants us to save our generation.
Tumeokoka na Mungu ametuokoa kwa sababu Mungu anatutaka sisi tukiokoe kizazi chetu.
Oh! Are you hearing me?
Mnanisikia vizuri?
The reason why he saved you
Sababu ya wewe kuokoka
is not because of you.
sio kwa sababu yako mwenyewe.
Something is coming from your womb that God wants to use.
Kuna kitu kiko kwenye tumbo lako la uzazi ambacho Mungu anataka kitumie. Haleluya.
The greatest joy
Furaha kuu ni wale ambao watatazama nyuma yao
is for us to look back and say, I am the mother of God's children.
wakasema mimi ni mama wa watoto wa kiungu.
No matter how rich we are,
Haijalishi uzuri tulionao,
no matter how many houses we build, they will all perish on the earth.
haijalishi nyumba gani tutakazojenga, vyote vitaoza hapa duniani.
But if you save that child,
Lakini ukimponya na kumwokoa huyo mtoto,
it gets to heaven.
ukifika mbinguni,
A seed has been delivered into God's kingdom.
mbegu imefika mbinguni mbele za Bwana.
Maybe this message will make us to pay attention to the salvation of the soul of our children.
Labda ujumbe huu utatufanya kuwa makini kwa habari ya wokovu wa nafsi za watoto wetu.
It is not me,
Sio mimi, sio mimi mwenyewe kwa ajili ya watoto, lakini kwa ajili ya watoto wangu ambacho zinatoka kwenye uzao wangu, watoto wangu.
but the generation that will come from me. The story of Mary ended with Mary. But the story of the seed
Habari ya mbegu
that came from Mary,
ya ile Mariamu iliyotoka kwenye tumbo la Mariamu mpaka leo tunaongea kwa habari ya Yesu.
up till now, we are still talking about it.
Si mnakumbuka?
A seed will serve the Lord, and it will be accounted for a generation.
Ile mbegu itakayomtumikia Bwana na itahesabiwa kwa vizazi na vizazi.
Say, my Father, my Maker.
Sema baba yangu muumba wangu.
My Father, my Maker.
Sema baba yangu muumba wangu.
My seed will not
Haitamezwa.
That swallow children.
Kila nguvu iliyomeza watoto wetu,
My children are not available.
watoto wangu hawatapatikana hapo.
All ye powers
Kila nguvu
that swallow children, my children are not available.
ambayo inamezaga watoto, watoto wangu hawatapatikana hapo. Yes.
They are not available.
Hawatapatikana.
They are not your candidates.
Sio makandideti wao.
I am here today to save the destiny of my children.
Niko hapa leo kuokoa hatima ya watoto wangu.
I am here today to fight for the destiny of my children.
Niko hapa leo kuinua hatima ya mtoto wangu.
All ye destiny destroyer, you will not destroy the destiny of my children.
Wote wanaharibu hatima za watoto, hamtaharibu hatima ya watoto wangu. Yes, power.
There are two types of chicken. I don't know if you have them in your house.
There are two
Type of cuckoo. You know cuckoo?
children.
Chicken.
Kuna aina mbili za kuku.
There is this chicken
Kuna kuku hawa
that has shaka shaka body.
wana mwili fulani vile, unaona yale manyoya yamekaa hivi. Mnajua wale kuku eh?
The feathers, it's like that.
Yaani manyoya yameinuka inuka hivi.
Have you seen that chicken before?
Mshaona kuku eh? Yes.
You have it here. Their feathers are.
Yeah, few. Nakumbuka wale kuku kijijini wapo sana.
Have you ever tried to carry the child of that chicken?
Yaani, yes. Alisha kubeba kifaranga cha kuku wa namna hiyo.
Maybe the chicken gave birth and is going with his children, with her children.
Na labda ni kuku alimzaa. Na akawa anaenda na watoto wake.
And then you want to try to catch.
Ukijaribu kushika kifaranga cha yule kuku.
Have you ever tried?
Ulishajaribu?
If you have never tried, go back to the village.
Kama hujawahi, nenda kijijini sasa hivi.
Go and try.
Kajaribu kuku kama huyo.
Next convention, come and tell me what happened.
Ukija kongamano lingine, njoo tuambie kilichokutokea.
You can carry the child of any other chicken.
Unaweza ukabeba mtoto wa kuku aina yoyote.
But you see that shaka shaka chicken, you can't dare.
Lakini wale kuku wenye manyoya yaliyo hivi, ugusi.
It will.
Yaani atakavyokuparamia utaisha, utakufa ukicheza.
Am I correct?
Niko sawa?
Am I correct?
Niko sawa?
People that have cuckoo in their house, am I correct?
Wangapi wana kuku majumbani kwao walishaona hiyo kitu?
The way the chicken will fly at you for wanting to carry a child,
Yaani atakavyokurukia kwa wewe kutaka kumchukua mtoto wake kifaranga, hey, utakoma.
you will know. Today, I am that chaka chaka chicken.
Leo ninaenda chakachaka kwa watu wanaochukua mtoto wangu.
You carry my child, I kill you.
Kama umebeba mtoto wangu, ninakuendea.
You try to waste the destiny of my children, I will waste you.
Hauwezi kupoteza hatima ya mtoto wangu. Nitapoteza hatima yako. Nitakupoteza.
I don't know about you. Maybe you have plenty.
Sijui kuhusu wewe, ila mimi na watoto wawili tu jamani.
I have only two. I cover them like this.
Nimewafunika hivi hivi kama mama, kama mayai ya kuku.
They don't need to pray.
Hawahitaji kuomba.
I am their prayer machine.
Mimi ndio prayer machine yao ya kuwaombea. Mimi ndio nawaombea watoto wangu.
They are to ride prosperously.
Wao wanatakiwa wasonge mbele.
Be going forward.
Waende mbele.
Be going forward.
Waende mbele.
I am at your back.
Mimi niko nyuma yao.
Be going forward.
Waende mbele.
I am at your back.
Niko nyuma yao.
You try them, you die.
Ukiwagusa unakufa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
As I was coming,
Nilipokuwa nakuja, nilikuwa na nafasi
I had the privilege of staying in Lagos for some few days with our son, who just bagged a master's in system engineering.
ya kukaa pale Lagos kwa siku chache na mtoto wangu wa kiume. Yeye anasoma masters ya engineering.
The second one just finished as a medical doctor.
Wa pili ni kama daktari mwanadamu.
And she came out by the grace of the Almighty God as the best graduating student of our department.
Wakaja kwa neema ya Mungu, amekuwa mwanafunzi bora kwenye department yake.
Dr. Light.
Yes.
That is not a small feat.
Is not.
Eh?
Is not.
Medical doctor. Best graduating student. Easy, easy. All right.
Yaani amekuwa mwanafunzi bora kwenye chuo cha madaktari bora. Msichana huyo.
Are you hearing me?
Mnanisikia?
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 When They were in secondary school.
Walipokuwa shule ya sekondari, walipokuwa na mitihani,
When they have exam, I will carry their notes.
nilikuwa nachukua notes zao usiku saa 10 ninaingia kwenye chumba, ninafungua notes zao na ninawaambia soma hapa, soma hapa, soma hapa we, na vitatoka kwenye mtihani.
By 4 a.m., I am in their room. And I will go through their notes. And I will tell them, read this one. Read this one. Read this one. It will come out in the exam. By the time my children come back, I am their prophet.
Kwenye mtihani watoto wangu wakirudi, mimi ndio nabii wao. Naona hadi maswali ya mtihani kwa ajili ya watoto wangu.
By the time they come out, Mommy, everything you told us will come out.
Wakirudi, mama, kila ulichotuambia kimetoka.
Came out.
Kimetoka mpaka sasa hivi.
Even up till now. You don't raise children with natural hands.
Usiharibu watoto wako, lazima washikilie kwenye mikono yako.
You raise children. Oh, mareketozia bragadishkatuza peketozegede ikrakatozia antozia pakata kariakakatozegeduska.
Yes. Jesus.
Thank you, Jesus.
Amen.
You don't raise children with ordinary hands.
Huinui watoto kwa mikono ya kawaida.
You raise children in the supernatural.
Unainua watoto katika namna ya kiungu.
You are the prophet of their life.
Wewe ndio nabii wa maisha yao.
No power
Hakuna nguvu inaweza kusimama
can touch them without your permission.
bila kutoa ruhusa. Wewe ndio kiongozi wao. Wewe ndio mlinzi wao.
Hello.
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 Amen.
Even up to year 1
Mpaka mwaka wa kwanza wa udaktari,
of medical school, when I went to go and greet my daughter, I still pick a paper.
nikienda kuwasalimia chuoni, namwambia leta karatasi yako.
I read it.
Naichukua.
And I told her, read this one, read this one, read this one.
Namwambia soma hiki na hiki. Na huyu sio daktari ujue, kinabii zaidi.
They are going to come out in the exam.
Na wakiingia kwenye mtihani,
Am I a medical student?
mimi sio mwanafunzi wa udaktari, hata sijui daktari.
I read agriculture.
Nimesoma kilimo.
She is reading medicine.
Yeye anasoma udaktari.
But I can prophetically
Lakini naweza kuingia kinabii.
see what she cannot
Nikaona kile mtoto wangu anatakiwa kukifanya.
The God that helped me to raise my seed, that same God will descend today imparting you with what it takes
Bwana aliyenisaidia kuinua uzao wangu, Mungu huyo huyo na ndio huyo huyo leo anakwenda kukupa nguvu kwa kufanya chochote
to raise destiny changers.
kuinua wabadilisha hatima wa familia yako.
Oh my God. Woo. Say my children,
Kama watoto wangu,
my children, your own,
sema watoto wangu
shall become destiny changers.
wataitwa wabadilisha hatima.
Hallelujah.
Hallelujah.
A seed will serve the Lord.
Mbegu itatumikia Mungu.
Do you like that scripture?
Yes.
Write it down. And always quote it.
Soma tena.
My seed will serve the Lord.
Uzao wangu utamtumikia Mungu na watasimama kwa ajili ya vizazi.
It will be accounted for a generation. My seed shall serve the Lord.
Uzao wangu utamtumikia Mungu na watasimama kwa vizazi na vizazi.
It will be accounted for a generation. Ah, it was only one seed of Mary.
Hey. Hata kama kuna mbegu moja tu.
Permit me to say, Jesus Christ had brothers and sisters.
Niruhusu hapa niseme, Yesu alikuwa na dada na kaka.
I hope you know.
Au mnajua? Si mnajua Wale maumbu wake na kina Yohana pia.
But they are not written in the scripture. But one seed called Jesus Christ served the Lord.
Lakini mbegu moja tu ambayo ni ya Yesu ilimtumikia Mungu mpaka leo imefanya kazi vizazi na vizazi, na tunaitwa watoto wa Mungu kwa sababu ya Yesu.
And today it is accounted for a generation that are called children of God. Come on. Women, congratulations.
Wanawake, hongereni,
You are custodians
nyie ni washindi wa hatima, mmekamata hatima za watu.
of destiny. Women, congratulations.
Wanawake, hongereni,
You are working hand in hand
mnafanya kazi ana kwa ana na Mungu kuinua vizazi ambavyo vitamtumikia Mungu.
with God to raise generation that will serve God. That's That's why you can't afford to be careless.
Ndio maana usiishi kienyeji.
You cannot afford to be playful.
Usikae tu bila kuomba.
You cannot allow yourself to lose salvation.
Usiupoteze wokovu.
You cannot allow the devil to take you.
Usiruhusu adui akushinde.
The Bible says, then the devil taketh him.
Biblia inasema
Then the devil taketh him. He took him.
Wanasema shetani akamchukua.
Say with me today, Satan, you will not take me.
Sema na mimi leo. Shetani hautanichukua.
I am working hand in hand with God to produce a generation that will serve God.
Ninafanya kazi pamoja na Mungu kutengeneza kizazi ambacho kitamtumikia Mungu.
Say, my generation, you will serve God.
Sema kizazi changu utamtumikia Mungu. Hey!
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
We are here for something.
Tuko hapa kwa ajili ya kitu fulani.
We are here for something.
Tuko hapa kwa ajili ya kitu fulani.
A woman that does not have a fighting spirit,
Mwanamke ambaye ana roho ya kupigana.
you are gone.
Yeah, mwanamke asiyekuwa na roho ya kupigana.
Pastor Light, if you misinterpretation again,
Yes. I was going along with it. It was okay.
I will double give you impartation.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Before you kill my child, say, Satan, before you kill my child, I will kill you.
Sema shetani, kabla hujamuua mtoto wangu nitakuua. Oh yes.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
2 Samuel chapter 17.
Samueli wa pili 17
That's just an introduction. Let's go back to the main thing.
mstari wa 15 na wa 16.
2 Samuel chapter 17, verse 15 to 16.
Samueli wa pili 17, 15 na 16.
Satan came. Satan came. Satan came. Satan came.
Shetani akaja
And wanted to destroy David.
na akataka kumharibu,
Wanted to swallow David.
akitaka kummeza,
But God did not allow him.
na Mungu hakuruhusu.
And that Satan came as close
Na yule shetani alikuja karibu kabisa,
as his own child.
kama vile anamtaka mtoto wake.
A child you don't train
Mtoto ambaye hujamfundisha
will sell the house
anaweza kauza nyumba ambayo ulitafuta.
that you train. Do you understand it?
Unanisikia?
A child you don't train
Mtoto ambaye hujamfundisha anaweza kauza biashara ambayo ilikuchukua we muda kuitengeneza ile biashara.
will sell the business that you took your time to build. Absalom rose up as the enemy of his father.
Absalomu aliinuka akawa adui wa baba yake.
Anything that will want your children to become your enemy, let that power die here today.
Chochote kile ambacho kitataka mtoto wako awe adui yako, acha hiyo nguvu ife leo. Yes.
Powers
Nguvu
of your father's house.
kutoka upande wa baba yako,
Because when the enemy wants to touch us, he goes to our children.
kwa sababu shetani akitaka kutugusa huwa anaenda kwa watoto wetu,
Because if we die, if a person die,
kwa sababu yule mtu akifa
he will not feel the pain.
hatachukua maumivu kwa, lakini tutaonekanaje
But how will you be looking at your children suffering?
wakati watoto wetu wanateseka?
It is the greatest affliction the devil
Hayo ndio maumivu makubwa mzazi anaweza kuwa nayo, kuona mtoto anayeteseka.
can give a child.
Mtoto, shetani anaweza kaua mtoto.
The greatest affliction
Mateso makubwa zaidi
the devil can give a parent.
ambazo shetani anaweza kumpa mzazi
You are seeing your child struggling on the bed.
ni pale unapomwona mtoto wako anateseka kitandani.
Death want to take him or her.
Kifo kinataka kumchukua na huwezi kufanya chochote kama mzazi.
And you cannot do anything as a parent. Is that not pain?
Je, haiumi? Haiumizi?
It's pain.
It's painful.
It's painful.
Inaumiza.
It's painful. I'm sure you have seen plenty like that in the hospital.
Yes, tumeona vingi hospitalini, watoto wamelala, mzazi amekaa tu hapo anamwangalia mtoto wake hivi kwenye oxygen.
The child is grasping for breath.
Yes.
And the parents can't do anything.
Mama amekaa tu anamwangalia mtoto hapo hivi.
Before Satan, you kill my child,
Kabla shetani hujaua mtoto wangu, hey, nitakuua wewe.
I will kill you.
Mwambie utamtungua huko alipo.
Before the devil kill my child,
Kabla shetani hajaua mtoto wangu, nitamuua huyo shetani.
I will kill that devil. Before a witch will rise up,
Kabla mchawi hajainuka
they come and confess in the village.
akaja kule kijijini, anacheka na furahi,
We are the one that killed that child.
anasema mimi nimeua mtoto.
Before they do that, let them die and wither.
Kabla hawajafanya hivyo, wafe. Come on.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
When we call Mother Summit in my church,
Tunapoitaga kongamano la wanawake kanisani kwangu, watu wanakuja,
people turn up. Yes. People turn up.
watu wanageuka.
Mother Summit is not something you joke with.
Kukusanya wamama sio kitu cha kawaida.
You have power
Mna nguvu kuliko wanaume.
more than the man to change the destiny of your child.
Mnabadilisha hatima za watoto wenu.
You shared the same umbilical cord.
Tumetumia kitovu kimoja na watoto wetu. So unajua wamekula kwenye vitovu vyetu tumboni.
So there's a strong cord between the mother and the child.
Kwa kuna ungamaniko mzito kati ya mama na mtoto.
That is why if a mother curses a child,
Na ndio kwa sababu mama akimlaani mtoto, hakuna nguvu inaweza kazuia ile laana.
no power can change it.
Laana ya mama ni nzito, kwa sababu kuna muunganiko wa kitovu kama tulivyokuwa tunasema hapa jana.
There is a strong cord. And like I said yesterday, even though physically it is cut, spiritually there is an attachment.
Hata kama kimwili umekatwa, ila kiroho muunganiko wa kwako na mama na mtoto upo pale pale.
When I was pregnant with my daughter,
Mimi nilivyokuwa mjamzito wa mtoto wangu wa kike,
at the ninth month, no, 8 months, I had an accident.
mwezi wa 8, wa 9, wa 8, nilipata ajali.
A very fatal accident.
Ajali mbaya sana.
And they felt
Na
I was going to die.
nilikuwa naenda kufa.
The truth was,
Ukweli ulikuwa ni huu.
I actually passed away.
Nilikufa.
8 months old,
Ujauzito wa miaka 8
baby in my womb.
ndani ya tumbo langu.
Maybe you will understand why I can fight like that. Chaka, chaka, chaka.
Unaweza kuelewa kwa nini nakuwa na hasira kiasi hichi kwa habari ya watoto.
Because from the day I conceived her,
Kwa sababu kuanzia siku nilipopata ujauzito,
God gave me the name
Mungu alinipa jina
in Yoruba language.
la kabila letu la Yoruba.
Some of us are not even connected enough to know the name of our child when they are in the womb.
Wengine hamjaunganishwa na Mungu atakujua majina ya watoto wenu, hata hamjui.
As I get pregnant, I ask God, what is the destiny of the child in my womb?
Mimi nilipopata tu ujauzito, nilimwambia Bwana, hatima ya huyu mtoto ni nini?
The name, the sex, I will know it.
Jina, jinsia, nilijua.
I will ask God, show me my child before my child is born.
Nilikuwa namuuliza Mungu, nionyeshe mtoto wangu
This one is not sleeping.
huyu halali.
And then I dream.
Nikaota.
No, this one is physically.
Nikaota kabisa.
I will see the child.
Nikamwona mtoto.
And I will tell my husband, the child that is coming is a male child.
Nikamwambia mume wangu, mtoto anayekuja ni wa kiume, atakuwa mweupe
He will be yellow in color. And he will have a dimple.
na atakuwa, akawa anamuelezea mtoto wake atakapokuwa.
So that when I give birth to him, you will know that it's not guesswork.
Ili nikizaa ukijua kwamba hii sio guessing.
Precisely
Yaani amenipatia alivyo siku ya kuzaa, akaja hivyo hivyo kama alivyosema.
the day of delivery. That is what he will see. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
You serve a living God, oh, even the devil know.
Unamtumikia Mungu anaishi.
Say not true. Oh.
Unamtumikia Mungu ambaye anasemaga ukweli.
We serve a living God, oh, even the devil knows.
Tunamtumikia Mungu anaishi. Hata shetani anajua.
Na him dey reign, oh.
That is it.
That is the one that is reigning.
Ambaye sasa anamiliki na kutawala.
We serve a living God.
Tunamtumikia Mungu anaishi.
Even the devil knows it is true.
Hata shetani anajua kwamba ni kweli kwamba tunamtumikia Mungu anaishi.
We serve a living God. Even the devil knows that God is reigning.
Hata shetani anajua kwamba Mungu wetu ndiye anayetawala.
How close are you to God?
Na wote lazima tujue kwamba Mungu wetu anatawala.
Determines the happenings, the things that happen
Amen. Vitu vinavyotokea kwenye maisha yako
in your life. Back to my testimony. From the day I conceived Comfort, the Bible told me, I mean, the devil told me, I will not give birth to this child alive.
tangu ulipopata ule ujauzito, Biblia shetani anaweza kunihubiria kwamba sitazaa mtoto akiwa hai.
That was when I became a fighter.
Sasa ndo nikaanza kuwa mpambanaji, mpiganaji.
Either you die, or the devil die.
Kwamba shetani aondoke au mimi niondoke.
I went for all manner of man of God impartation.
Nilizunguka kwa watumishi wote wa Mungu alifanyia impartation.
Nothing works.
Hakuna kilichotokea.
I carry books. One of them was Satan Get Lost.
Nikasoma vitabu. Kimoja nikasema shetani lazima upotee.
Another one, commanding the supernatural.
Kitabu alichosoma. Kingine supernatural.
Another one, supernatural childbirth.
Inasema jinsi ya kuzaa kiungu.
This one, my husband cannot fight it for me.
Yaani vita hata mume wangu alishindwa kupigana.
It is me and the devil.
Ni mimi na shetani uso kwa uso.
One person must win.
Lazima Mungu ashinde.
Either I win or he wins.
Yaani mimi nishinde au shetani ashinde.
So from that day, prayer started.
Kuanzia siku hiyo maombi yakaanza.
And when I was 8 months, I was happy now.
Na alipofika miaka 8, miezi 8, naona mimba.
See pregnancy. See me.
Najiona niko hai.
I'm still alive. 2 weeks to the birth of the child.
Wiki 2 kabla sijazaa.
No, no, no. Exactly 8 months, because I gave birth 2 weeks after 8 months.
Ya alizaa wiki 2 baada ya miezi 8.
I was on a journey to Lagos.
Alikuwa safarini anakwenda Lagos.
My husband was the one driving with some pastors.
Mume wake ndo alikuwa anaendesha ile gari.
And we were coming back from that journey.
Tulikuwa tunatembea.
It was a pastor's meeting.
Ilikuwa ni pastors
We had the worst accident of our life.
wakakutana na ajali mbaya.
The worst accident of our life.
Ajali mbaya kutowahi kutokea kwenye maisha yao.
The pastor that was sitting directly behind died.
Mchungaji alikuwa amekaa nyuma ya gari, alikufa.
I was 8 months pregnant, and I was holding my little boy.
Na alikuwa na miezi 8 mimba. Na alikuwa amebeba mtoto wake mdogo.
That is, the devil was ready to wipe out a whole family.
Na shetani alitaka kuiangamiza familia yote, watoto wote.
Women, may you not be lazy in the spirit.
Usiwe mzembe kiroho kwa jina la Yesu.
That great night.
Usiku huo.
But you know, before the devil strike, God always make a way.
Unajua kabla shetani hajajaribu.
So that great night,
Sasa ule usiku.
around 9 o'clock,
Ule usiku saa 3.
the motor was just about to enter a ditch.
Ilo gari lilikuwa linaingia kama kwenye korongo.
When God used one small root
Mungu akatumia kama kamzizi tu kadogo.
to stop the vehicle.
Likastopisha lile gari.
So my husband had to be carrying us, me, 8 months old pregnant,
Mume wangu akanibeba mimi na mimba yangu
from the roof of the car.
kutoka kule juu ya gari kule tulitokea kwa juu.
I was gone.
Alikuwa hata hayupo.
When I opened my eye, I will see my son running up and down.
Alipofungua macho yake alikuwa anamuona mtoto wake anakimbia.
It was in the midst of the running.
Ni katikati ya kule kukimbia.
A vehicle was coming
Gari lingine likaja.
and saw a little boy running
Akaona mtoto wake anakimbia kwenye ile gari.
because he felt it was armed robber that is by the road.
Kwa sababu alikuwa anawaza kama ni wezi wako pale.
But when he saw the little child, the man stopped.
Yule mtu alivyomwona mtoto wakasimama.
And what was happening? He said, what is happening?
Wakasema nini kinaendelea hapa?
Then he saw all of us.
Wakatuona sisi wote.
He had to carry everybody to the hospital.
Wakatubeba, wakatupeleka hospitalini.
Let me cut this long story short.
Ngoja nifupishe.
According to the doctor's report,
Sawa sawa na ripoti ya daktari, mimi
I'm sharing this testimony because of what I said.
nina share ujumbe kwa sababu ya kile ninachokisema kwamba kitovu chako kwa mtoto wako ni chanzo cha nguvu.
Your umbilical cord to your child is a source of power. Witches and wizards, they know it.
Na wachawi wanajua.
So if you don't bury it well, they can carry it to destroy the destiny of the child.
Kwa hiyo usipokiombea vizuri watakichukua hicho kitovu wakakinenee wao.
So as the doctor's report said
Kwa hiyo ripoti ya daktari ikaja hivi kwamba nilikufa,
that I died, but the child in my womb, that girl I was praying for, since Satan told me she was going to die,
lakini mtoto tumboni kwangu ambaye alikuwa anamuombea, shetani akadhani anakufa, eti mimi nitakufa ila mtoto atakufa.
or me, I will die. She was still living
Alikuwa tumboni bado anaishi
in the womb of a dead mother.
ndani ya mwili wa mama aliyekufa. Mtoto anaishi, anapumua.
Doctor, can you explain it?
It's not possible.
It's not possible.
Yeah, because it depends from you everything.
Oh, this one was possible. Are you here?
Namwambia, yani huwezi kuwa umekufa alafu eti mtoto tumboni kwako akawa hai, kwa sababu chochote mtoto anachokiishi tumboni anategemea moyo wa mama, mapigo ya mama, chakula cha mama. Kwa hiyo hana cha kwake. Kwa hiyo mtoto naye angekufa automatic, ila huyu aliambiwa amekufa, mtoto wake yuko hai.
So that is how you will know that this is miracle.
Ndivyo daktari alivyoandika kwamba ni muujiza.
The baby was breathing.
Mtoto alikuwa anapumua.
Because of the breath of the baby,
Kwa sababu ya kule kupumua kwa mtoto,
That breath was what was making me
Ikaniinua na mimi, ikaleta kwenye uhai.
to come alive.
Ah, that is miracle.
That is miracle, Dr. Light.
Yes.
The oxygen inside the baby.
Yaani ile oksijeni ilikuwa ndani ya mtoto,
Because when they bring their stethoscope
walipoleta vile vipimo vya kupima pressure, wakanipima, kulikuwa hakuna tena kupumua kwangu.
and touch my heart, no breath. But when they touch the baby, the baby will be kicking.
Ila walipogusa tumbo, mtoto anacheza.
The baby will be kicking.
Mtoto anacheza.
And the doctor concluded that she was the one that kept me alive and brought me back to life.
Na daktari akasema kwamba alikuwa ni yeye ambaye amekuweka wewe hai, alikurudisha wewe hai kwa ule uhai wake, ukaambukiza uhai wako.
The comfort
Anaitwa Faraja.
Opeyemi.
Hiyo nyingine siwezi kusema.
That is, it is me that should give God thanks.
Kwamba ni yeye atampa Mungu sifa.
God gave that name when that child was conceived.
Mungu aliwapa hilo jina huyo mtoto alipoingia ujauzito.
That the name of this child,
Na jina la huyu mtoto
I just had the word Opeyemi, a Yoruba name. That meaning, it is me that should give thanks.
alipata kwa lugha yake, mtanielewa, ikimaanisha ni mimi ambaye mtanipa utukufu.
So I told my husband, the name of this baby is Opeyemi.
Akamwambia mume wake, jina la huyu mtoto, hilo jina alolitaja ligumu, mimi siwezi. Wa mama,
Mother! Don't waste your time away.
msipoteze muda.
Spend your time with your seed,
Tumia muda wako na uzao wako,
and you will raise a generation for God.
na utainua kizazi kwa ajili ya Mungu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So that umbilical cord
Kwa hiyo sasa ule muunganiko wa kitovu
that you shared with your child,
ambao umeshare na mtoto wako, unaweza ukatumia
you can use it to talk to the destiny of your child.
kuita hatima ya mtoto wako na ikatokea.
They are misbehaving. Put your hand there
Hata kama una tabia chafu, weka mkono kwenye kitovu chako, anza kuongea.
and begin to talk to their destiny. Except if you are not tied to me.
Labda kama hujui kuomba,
If you are tied to me as the source of your life,
ukiwa umejishikilia na Mungu kama chanzo cha uhai wako, kila nguvu unasema kama wewe ni mtoto wangu nimekutoa hapa, nguvu yoyote ninaitenganisha na wewe kama umetoka kwenye tumbo langu.
every power making you to misbehave, I disconnect them from your life.
Unasemesha mtoto kwa kupitia kitovu chako na kinasikia.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
How can the child of David
Ilikuwaje mtoto wa Daudi ainuke
rise up and become his enemy?
akawa adui wa baba yake?
Your child will not become your enemy.
Mtoto wako hatakuwa adui yako kwa jina la Yesu.
Your child will not become your enemy.
Mtoto wako hatakuwa adui yako.
Your children, they will not become your enemy.
Watoto wako hawatakuwa adui zako kwa jina la Yesu.
I expect you see where I come from.
Ni kule ambapo nimetokea,
When those prophecies are going out, we tap to it with seeds.
wakati nabii kama hizi zikitoka,
We don't just sit down.
njo unakuwa unachukua kwa kupanda pia mbegu. Jamani, sio unasema tu amen.
You take the prophecy.
Jiunganishe.
You sow a seed to the prophecy because you are commanding that prophecy
Unapanda mbegu kujiunganisha, kwa sababu unaiamuru unabii huo utokee kwenye maisha yako kwa namna yoyote.
to come to pass in your life.
Unaweka sadaka kama alama.
Say amen. Say amen.
Sema amina.
Say amen.
Sema amina.
Hallelujah.
Amen.
2 Samuel chapter 17
Samueli wa pili 17 mstari wa 16.
from verse 16. 15, 15, 15.
15.
15.
15.
Then said Hushai
Ndipo Hushai
unto Zadok
akamwambia Sadok
and to Abiathar the priest,
na Abiathari
thus and thus did Ahithophel counsel Absalom
makuhani, amempa Absalomu mzee wa Israeli
and the elders of Israel,
na wazee wa Israeli
and thus and thus
mashauri kadha wa kadha,
have I counseled.
na mimi nimetoa
Verse 16 to 17.
mashauri kadha wa kadha.
Now therefore,
Sasa basi,
send quickly,
peleka upesi, mwambie Daudi ya kwamba usilale usiku wa leo,
tell David, saying, lodge not this night,
Na vivuko vya jangwani,
In the place of the wilderness.
Bali usikose kuvuka,
But speedily pass over,
asije akamezwa mfalme,
lest the king be swallowed up, and all the people that are with him.
kwa watu wote walio pamoja naye, Na watu wote walio pamoja na mfalme.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
When Absalom
Wakati Absalom
chased his father from the throne,
alipokuwa anamkimbiza baba yake, kumbuka,
remember, Ahithophel
Ahithofel
went with him, with Absalom.
alienda pamoja na yeye, Na Absalom.
And Hushai, who was loyal to David,
Na Hushai, aliyekuwa ni kama wakili wa Daudi,
also followed them, so that anything they plan,
aliwafuata ili chochote atakachokipanga Waje wamwambie Daudi.
they can come and tell David. So Ahithophel told them,
Kwa hiyo Ahithofeli akamwambia Daudi,
this is where you should stay. Oh.
hapa ndio unatakiwa kukaa.
And do you know that Ahithophel was one of the army of David? Counselor.
Ahithofeli alikuwa pia mmojawapo wa wanajeshi wa Daudi.
He was one of the counselor of David.
Alikuwa mwanajeshi mkuu pale.
In fact, the Bible said, when he give counsel, it is as if God has spoken.
Na Biblia inasema alikuwa akitoa mashauri, ni kama vile Mungu ndio ameongea.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
And so he told Absalom,
Kwa hiyo akamwita Absalom,
may I pray for you and myself?
hebu nikuombee tu,
Any human being on earth
mtu yeyote kwenye ardhi
that the devil may want to use to turn my children to my enemy, power of God,
ambao shetani anataka amtumie kuharibu watoto wangu kwa maadui, kuwapeleka watoto wangu kwa maadui zangu, nguvu ya Bwana
destroy them today.
iwaharibu leo. Yes.
Hallelujah.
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 How can a lawyer counselor to David
Hivi nakuwaje mwanasheria mkuu wa mfalme anakaa na adui?
turn around and became enemy of David and start counseling the son of David
Anageuka, anakuwa adui wa mfalme wake. Alafu eti anakaa na mtoto, anafuatana na mtoto hey,
so that he can destroy David?
ili amharibu yule ambaye ni mfalme.
It will not happen in our life.
Haitatokea kwenye maisha yetu kwa jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Haitatokea kwa jina la Yesu.
So immediately he gave that counsel.
Kwa hiyo alipotoa ile mashauri, Hushai
Hushai know that that night they will catch David.
akasema hey, hawezi.
So he said, no, you know your father is a mighty man.
Akasema hapana, unajua baba yako ni mtu mkuu,
He will not pass that place where Ahithophel said he should pass.
hatapita pale ambayo Ahithofeli amesema upite,
He will pass this other place
atapita mahali pengine ili arudi na kumwambia Daudi, usipite pale, pita huku.
so that he can go back and tell David, don't pass here. This is where you will pass home. So that night, he went back, and that was when he told them this word.
Wanamsaidia Daudi ashinde usiku ule, akaenda na ndio akamwambia Daudi maneno hayo,
He said, send quickly
akamepeleka upesi kumwambia Daudi kwamba
and tell David, saying, lodge not this night
mwambie usiku huu usilale huu karibu na kivuko vya jangwani, karibu na vivuko vya jangwani,
in the plains of the wilderness, but speedily pass over, lest the king
bali usikose kuvuka, asije akamezwa mfalme na watu wasio pamoja naye.
be swallowed up. Another translation say, lest the king
Tafsiri nyingine ya Biblia inasema kwamba acha mfalme afe,
dies. So swallow up means die.
amezwe, kwamba afe.
My child will not die.
Sema mtoto wangu atakufa.
That is where the theme of this program is.
Hapo ndio theme ya hii program umetoka, kwamba mtoto wangu atamezwa,
My child will not be swallowed. My child will not be swallowed.
mtoto wangu atamezwa.
Any route,
Mzizi wowote,
any way that the devil may want to direct my children
mahali popote ambapo shetani anataka kuwapeleka watoto wangu
so that he will lead them to death, it will not happen.
ili akawaue, haitatokea.
My child will not be swallowed.
Watoto wangu hawatamezwa, watoto wangu hawatamezwa.
My children will not be swallowed. They are the king of my house.
Nimewashika kwenye mikono yangu.
Powers that swallow children will not swallow them.
Kila nguvu inayofuata watoto kwenye familia yangu,
Their destiny will not be swallowed.
hatima zao hazitamezwa,
Their finance will not be swallowed.
uchumi wao hautamezwa,
Their health will not be swallowed.
vichwa vyao havitamezwa.
Earth, oh, hear me.
Kila Adui.
I joy.
Malaika,
I will not use my hand to bury my child.
sitatumia mkono wangu kuzika watoto wangu. Sitazika watoto wangu. Sitazika watoto wangu. Sitazika watoto wangu.
You don't know the meaning.
Hujanielewa?
I am praying prophetically.
Ninaomba kinabii.
You are sitting down.
Umekaa hapo.
You don't know the meaning.
Unaweza usielewe.
This thing I am doing, I am doing with my blood.
Hichi ninachokifanya nakifanya kwa nguvu ya Bwana. Hallelujah.
You cannot pray. You cannot rise up. I am not doing gymnastics.
Yaani mimi sifanyi mchezo hapa.
I am speaking from the depth of my spirit.
Naongea kutoka ndani ya moyo wangu.
I don't care.
Sijali.
If after today, this morning, I cannot preach again in the afternoon.
Kwa baada ya leo asubuhi, Kabla ya mchana,
But the destiny of these children, it will not be perverted.
hatima za watoto wetu hazitaharibika,
It will not be taken from us.
hazitaondolewa kwenye mikono yetu.
Oh, Satan, you will not use my child to
Kila nguvu, shetani utawapoteza watoto wangu kwa jina la Yesu. Yes, sitazika watoto wangu, sitawazika, sitawazika.
You will not use my children to
Hautatumia watoto wangu shetani.
You don't smile with the devil.
Hutaharibu watoto wangu.
When it comes to the destiny of your children, you don't play.
Wakati hatima za watoto wako, hutacheza na hatima za watoto wangu.
Oh,
Yes. Yes.
You don't joke. You don't play.
Usicheze. Utacheza.
Whatsoever you say, it will be established.
Utacheza. Kila kitu utakachosema kinatokea.
That's what the Bible says.
Biblia imesema utasema neno ambalo litatimia.
There are many things that swallows a child.
Kilichobaki, chochote kilichomeza watoto wangu
It's not only death.
hakitasimama.
There are many parents here.
Kuna wazazi wengi hapa.
You are struggling with your children.
Mnang'ang'ana na watoto.
You come to church, they don't come to church.
Mnakuja kanisani, watoto hawaji kanisani.
You know yourself.
Unajua.
Some have become drug addicts.
Wengine wamekuwa na madawa kulevya.
Some are already in the world.
Wengine wanaharibu vitu.
Some have turned against you.
Wengine wako kinyume na wewe.
But today, the battle of your children, you will win it.
Lakini leo ile nguvu ya watoto wako, hakuna mtu ataishinda.
You will win it.
Hakuna atakayewashinda.
Any satanic girl that comes to the life of your son,
Kila nguvu ya shetani iliyokuja kwa mtoto wako wa kike na wa kiume,
to want to destroy the life of your son,
ikitaka kuharibu maisha ya mtoto wako,
by the blood of Jesus, I separate them today.
kwa damu ya Yesu ninaivunja leo na kutenga mtoto wako na hiyo nguvu. Thank you Jesus.
Marasekataandalia. Rebagadish katoza. The Bible says there are arrows in the hands of a mighty man.
Biblia inasema kuna watoto ni kama silaha kwenye mikono ya mzazi.
Not in the hand of Not in the hand of a small man.
Ni kama mshale. Sio kwenye mikono ya mtu mdogo.
A mighty man.
Watu wenye nguvu, watu mashujaa.
It's only a mighty man that can shoot the arrow and the arrow will go far.
Ni watu mashujaa peke yao ambao wanaweza kautoa mshale na mshale ukaenda mbali.
Say with me today, I am a mighty man.
Mtu mmoja aseme leo mimi ni mtu mkuu.
I am a mighty man.
Mimi ni mkuu.
Wherever I shoot my children,
Popote nitakapotamka kwa ajili ya watoto wangu,
that is where they must land.
hapo ndio watakapoenda watoto wangu nitakapowapeleka.
Satan, you will not help me to shoot my children.
Shetani, hutanisaidia kuwalea watoto wangu.
I am the mighty man.
Mimi ni mtu mkuu.
I will shoot them to glory.
Nitashuti watoto wangu kama mishale.
I will shoot them to success.
Nitawashuti kila mahali napotaka.
I will shoot them to high places.
Nitawapeleka mahali pakuu.
They shall become pillars in the sanctuary.
Watakuwa watu wakuu ndani ya kanisa.
They shall be found at the top.
Watakuwa watu wakuu kwenye taifa. Thank you Jesus. Thank you Jesus.
Kekatalimokoseketende. Reprokatalimosa. Talia bragaduskatisha.
Yes, Lord. Yes, Lord.
Bekatalima yabagados. There are children here.
Kuna watoto hapa.
The Holy Spirit is telling me that Satan has taken them.
Kuna watoto hapa, Mungu ananiambia kwamba shetani amewashika.
But I am standing in the spirit. That's the prayer I'm praying.
Ndio maombi nayoomba sasa.
To redirect them back to God's sanctuary.
Hayo maombi tunawarudisha kwenye madhabahu ya Bwana.
I redirect those children.
Wale watoto tunawarejesha.
Every child of Redeemer Assembly whose mother is a member of this church and drug has taken them, the world has taken them, failure has taken them, sickness has taken them.
Kila mtoto wa hili kanisa ambaye mama yake ni mshirika wa hapa na shetani amewachukua, chochote alichochukuliwa, dunia imewachukua, shetani amewachukua.
By the word of the Lord, I deliver them.
Kwa jina la Yesu na wakomboa popote walipo. Yes.
You will not be a failure mother.
Utashindwa na mama yako.
You will not be a failure father.
Utakuwa mama aliyeshindwa au baba aliyeshindwa.
Can you help me?
Unaweza kunisaidia?
I recover my child. Oh yeah, recover them.
Yes, sema nafunika watoto wangu.
Recover your child.
Sema narudisha watoto wangu.
I recover my child. I recover my child.
Narejesha. Sema narejesha mtoto wangu.
I recover my child.
Narejesha watoto wangu.
From the war.
Sema kwa imani nawarejesha watoto wangu.
From strange women.
Sema nawarejesha.
From strange men.
Njooni hapa.
From sickness.
Njooni hapa kutoka kwenye magonjwa, kutoka kwenye ujinga, ulevi, ukahaba.
From failure. From destruction. I recover my child.
Nawarejesha roho za uchawi, nawarejesha watoto wangu. Yes. Sema nawarejesha. Sema nawarejesha kwa nguvu kama mama. Paza hiyo sauti, mbingu zisikie, ardhi isikie. Kuna nguvu imeachiliwa. Sema nawarejesha.
Satan, I am of the tribe
Shetani, mimi ni wa kabila la simba wa Yuda.
of the lion of Judah. Start tearing him apart.
Anza kumfukuza kwa watoto wako.
I am a wild lion.
Sema mimi ni simba.
I will tear you apart.
Nitakuchana chana shetani.
You joke with my children.
Achilia watoto wangu.
I will tear you apart.
Nitakuchana chana vipande.
They are the seed of God.
Mimi ni mbegu ya Bwana. Chana chana shetani aliyekamata watoto wako vipande vipande. Wewe ni simba wa kabila la Yuda. Simba wa kabila la Yuda, mchane chane. Chana chana vipande kila adui aliyekamata watoto wako. Mwambie ninakujia kuchana chana vipande. Yes. Mimi ni simba na kuchana chana kila adui aliyekamata watoto wako, kila mnyama wa giza aliyekamata watoto wako, chana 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 chana.
Say, oh God.
Sema baba yangu.
Say, oh God.
Sema Mungu wangu.
Teach my hands to war and my fingers to battle.
Mikono hii ni vita na vidole vyangu vitaingia kwenye vita. Fundisha mikono yangu vita na vidole vyangu vita.
My hand to war and my fingers to battle.
Fundisha mkono wangu vita na vidole vyangu kupigana.
Hallelujah.
Hallelujah.
May God give you the lion's anointing.
Mungu akupe huo upako.
Today is not the fire anointing I'm giving you.
Leo Leo siwachi upako wa moto.
Today is the lion's anointing.
Leo ni upako wa simba. Simba.
Hallelujah.
Hallelujah.
You are not burning, you are tearing, you are eating.
Yaani leo uchomi, leo unakula unavunja vunja.
The Bible says, the lion has roused himself.
Yaani leo unangoa ngoa na kuvunja vunja. Yes.
Who can stand?
Kama Mungu akiinuka, nani atakayesimama mbele yake? Simba akiinuka, mnyama gani atakayesimama katika kule porini?
The Simba is standing.
Kama simba akisimama, mnyama gani kule porini anaweza akainuka?
Which animal in the jungle did they born well to come and pass?
Wote watakimbia.
They said the lion is there and is standing.
Wanasema simba yuko pale. Anacheki kama hivyo.
The lion is hungry.
Simba yuko hapo.
You now say you are an animal in the jungle.
Simba ndio mnyama mkuu kule porini.
You want to pass in front of the lion.
Mfalme wa jangwa wa pori. Wakimuona
He will eat you like yamachoma.
Atakukula kama nyama choma.
Do you know nyama choma?
Yes.
Suya. Katali. The Lord bless you. The lion will use you.
Shetani simba atakutumia,
Eat you like nyama choma.
atakukula kama nyama choma, na mabaki yako Anawapa watoto wake na fisi anachukua ile anayobaki.
And your remaining, he will give it to his children. Say today, I am the lion of the tribe of Judah.
Sema leo, mimi ni simba wa kabila la Yuda.
You touch my child, I eat you up.
Ukigusa mtoto wangu ninakukula. Hey.
They are too young to fight the battles.
Yaani
If our parents fought the battle like this,
kama wazazi wetu wangepigana vita kwa ajili yetu,
we will have become better persons.
leo tungekuwa watu wema kuliko sasa hivi.
Am I correct?
Au ni uongo jamani?
If they fought battle for us like this,
Wangepigana vita kwa niaba yetu,
we will not have battle in our life.
tusingekuwa na mavita tulionayo sasa hivi.
We will just be riding on eagle's wings.
Tulikuwa tunatembea tu kwenye mbawa tu, tunapanda, tunapanda.
From one victory to another victory.
Kutoka utukufu kwenda utukufu.
But they did not know.
Lakini hawakujua.
But you now that know.
Sasa wewe ambaye leo umejua,
I told my son, I said, son, you will not suffer in this life.
nilimwambia mtoto wangu, kaambia mwanangu, hautateseka kwenye hii ardhi.
And I mean it.
Na nimaanisha
You will not suffer in this life.
utateseka kwenye hii ardhi.
This is a stupid parent that I say what I suffer, my child must suffer it.
Ni mzazi mjinga tu ambaye anaacha watoto wake wateseke. Kwamba eti nilivyoteseka na mtoto wangu ateseke.
So because I trek to school, my child must trek to school.
Eti kwa sababu nilishindwa shule, eti na mtoto wangu atashindwa shule.
You are wicked.
Wewe ni mzazi ambaye una adabu.
They should go and examine your brain.
Nenda kaangalia ubongo wako vizuri.
I suffer so that my children will not suffer.
Mimi niliteseka ili watoto wangu wasiteseke.
I fought battles
Nilipigana vita
so that my children will not fight battles.
ili watoto wangu wasipigane vita.
So any battle that may want to rise against them, even in the future, I destroy them on their behalf.
Kwa hiyo vita yoyote ambayo itainuka kinyume na watoto wangu, ninaiharibu kwa niaba yao. Yes.
Please sit down. Let's quickly finish.
Hebu kaa tumalizie hapa.
Before we now start killing them one by one, they will hear news.
Watatusikia moja kwa baada ya mwingine.
They will hear news.
Watasikia hizi habari.
Hallelujah.
Hallelujah.
Let's look at those things that can swallow our children. 1, 2, 3, 4.
Tuangalie vile vitu ambavyo vimemeza watoto wetu haraka haraka.
Then we pray. The first thing that can swallow children
Cha kwanza ambacho kinaweza kumeza mtoto wako ni dunia.
is the world. The world.
Dunia.
1 John chapter 2 verse 15.
Waraka wa kwanza wa Yohana 2 mstari wa 15.
Pastor Light,
Biblia inasema hivi:
receive grace
msipende dunia.
to run around with me.
Amen.
The first thing that will swallow your child,
Cha kwanza kitakachomeza mtoto wako,
or that may want to swallow your child, is the world.
ambacho kinataka kumeza mtoto wako, ni dunia.
1 John chapter 2 verse 15.
Waraka wa kwanza wa Yohana 2:15.
The Bible says, love not the world.
Biblia inasema msipende dunia.
So when your children start loving the world,
Kwa watoto wako wakianza kupenda dunia,
the world is already swallowing them.
maanake dunia imeanza kuwameza.
They want to listen to the music of the world
Wakianza kusikiliza miziki ya duniani
instead of listening to the music of the kingdom.
badala ya kusikiliza nyimbo za Yesu, wanataka kwenda kwenye party za kidunia badala ya kuja kanisani, maanake dunia inawameza.
They want to go to party instead of coming to church. The world is swallowing them. Number two, the second thing that can swallow our children is academic challenges.
Cha pili kinachoweza kumeza watoto wetu, yaani changamoto za kielimu, changamoto za shule
Academic challenges and career.
na kazi.
Spirit that does not want them to know what to do. We will fight them.
Shetani hataki wajue wanatakiwa kufanya nini.
Spirit of confusion.
Roho ya kuchanganyikiwa.
You don't have a place in the life of our children.
Hauna nguvu kwenye maisha ya watoto wangu.
They must know what to do.
Tumejua nini cha kufanya.
Because Jesus Christ knew what to do.
Lazima watoto wetu wajue nini cha kufanya kwa sababu Yesu mwenyewe alijua nini cha kufanya.
The second thing that can swallow them is academic challenges.
Kwa hiyo mambo ya kielimu na kazi.
Daniel chapter 6 verse 3.
Danieli 6 mstari wa 3.
The Bible says,
Danieli 6:3.
then this Daniel
Basi Danieli huyo
was preferred.
alipata sifa.
Say prefer.
Sema alipata sifa.
Say prefer.
Sema alipata sifa.
Do you have children?
Watoto wako Waite, sema kwa jina lako, kwa jina lako.
Call their name. Call the name of your children.
Sema Daniel, favor, blessing.
Wherever you find yourself, you shall be preferred
Popote mtakapojikuta watoto wangu, mtapata sifa.
above others.
Na waita.
They don't understand though. They don't understand.
I've told them to call their children, tell them that they are going to be preferred.
Not I don't like that English.
Call their names.
They are not going to be preferred. They shall. Oh, you are imposing it authority.
Yaani unaweka mamlaka.
They shall be preferred.
Yaani watapata kibali.
Did she get it now?
Yes.
You know, I don't even understand Swahili, but when you say this wrong thing, the Holy Spirit used to tell me, no, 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 no. She has said the wrong thing.
Watapata kibali, watakubalika.
The Bible says that this Daniel was preferred
Kwamba Danieli akakubalika. Tuifanye hivyo Kiswahili itakaa vizuri zaidi.
above presidents,
Mbele za marais,
above princes,
mbele za wakuu, kwa sababu
because an excellent spirit
roho ya bora
was in him,
ilikuwa ndani yake, na mfalme
and the king thought to set him
akaazimu kumweka juu ya ufalme wote.
over the whole realm. He was preferred more than president.
Alikuwa juu zaidi ya rais.
Anywhere my children appear,
Popote watoto wangu watakapotokea,
they shall be preferred above president.
watakubalika. Hatakuwa nyuma, hatakuwa bendera fuata upepo.
Oh God. Number three,
Cha tatu
the third thing that can affect them or swallow them:
tunasema kinachoweza kuharibu maisha ya mtoto,
relationship challenges or emotional challenges.
mahusiano au mambo yanayohusu hisia na mahusiano.
Your daughter is just doing well.
Mtoto wako alikuwa anafanya vizuri,
Then a strange boy enter her life.
alafu kuna kavulana kashenzi kakaingilia maisha yake.
And the daughter that you raise well
Yule mtoto uliyemkuza vizuri
now turn to a prostitute.
sasa anakuwa kahaba kwa sababu ya mjinga mmoja mwanaume.
Mothers, fathers, the war of your children is not over in one day.
Bababa, vita ya watoto wako haiishi kwa siku moja.
There is no day you are free.
Hakuna siku utakuwa huru, kuanzia siku unavyozaa
From the day you give birth to them until the day you leave the planet Earth, you are engaged in battle.
mpaka tutakapoondoka kwenda mbinguni. Lazima mpambane
That is what makes them to become high flyers.
ili watoto wenu wawe juu.
A child that you raise up as a virgin,
Mtoto uliyemkuza kama bikira, eti shetani
then Satan will now come and send one stupid boy
anamtuma kijana mmoja mpumbavu
into her life.
kwenye maisha yake,
Then she no longer hear your voice again.
hasikii tena sauti ya mzazi.
Before you know it, they have molested her.
Kabla hujajua ameshakuwa kahaba.
Before you know it, she is now living a life of perpetual sin.
Kabla hujajua anaishi maisha ya dhambi.
It will not be their portion.
Haitakuwa sehemu yao kwa jina la Yesu.
It will not be the portion of my daughter.
Nasema haitakuwa sehemu ya watoto wangu kwa jina la Yesu.
It will not be the portion of my daughter.
Haitakuwa kwa mtoto wangu wa kike.
Any strange boy
Kila mwanaume mbovu,
or strange girl
mwanaume mbaya
that Satan may want to send into the destiny of my children
ambaye shetani anataka mtume kwenye hatima ya watoto wangu kuharibu maisha yao, Roho Mtakatifu achia moto,
to molest their life, Holy Ghost fire! Consume them now.
achia moto. Huyo mwanaume atamwona mtoto wangu, teketea.
You have invested so much.
Umewekeza kwa mtoto,
And then one idiot entered their life.
halafu kimwanaume kimoja kinakuja hapo, kinakuja hapo, mtoto hakusikii tena, hakutii tena.
They can't hear you again. They can't obey you again. You say, go this way.
Ukisema nenda njia hii,
They are asking you, mommy, why should I go?
akwambia kwa nini niende?
Just know that a stranger has entered their life.
Jua tu kwamba kuna adui ameingia kwenye maisha yao,
And any stranger that entered their life,
na adui yoyote aliyeingia kwenye maisha ya mtoto wako lazima watoke kwenye haya maisha kwa jina la Yesu.
they must be checked out of their life. So emotional or relationship challenges
Kwa mahusiano, mashida za kimahusiano zinameza watoto wetu.
can swallow a child. The fourth one, peer pressure.
Cha nne, ile magrupu, makundi, makundi yao, makundi yani kutoka kwa marafiki zao, ule msukumo kutoka kwa rafiki.
Peer pressure from their friends. Their friend is smoking and drinking.
Rafiki yake anavuta Anakunywa,
And is now encouraging them to smoke and drink.
anamtia moyo na mtoto wako avute na kunywa.
Daughter of a leader, son of a pastor.
Mtoto wa kiongozi, kijana wa mchungaji,
Before they come to the house,
kabla hujaja kushtukia wameshakunywa bia kidogo kidogo.
they have taken beer. Lip tom tom. Lip tom tom. Do you know tom tom?
Tom tom ni kama Big G.
That thing that has me.
Bablish.
What do you call it here?
The one with
Mentor. The one with mentor. That sweet that has mentor.
Yes, I've told them already in Swahili.
Or chewing gum.
Yes, chewing wakishaingia nyumbani anakula bablish.
So that when they enter the house, you will not know.
Kumbe alikunywa bia, usisikie harufu.
Kidogo, kidogo.
Slowly by slowly.
He has started taking drugs.
Ameanza kunywa madawa, kuvuta madawa kulevya.
You do not know.
Wewe hujui.
Because by the time he entered the house,
Kwa sababu akija nyumbani anakuja kama Yesu. Hey, na wanajua kupretend yao.
drug is swallowing him.
Madawa kulevya yamewameza.
Cigarette is swallowing him.
Sigara zinawameza.
Alcohol is swallowing them.
Pombe zinawameza.
And we are there.
Na sisi tuko tu hapo.
You are there.
Tuko tu hapo.
You are there.
Uko tu hapo mama.
You are there.
Uko tu hapo mama.
I said you are there.
Uko tu hapo.
You are there.
Uko tu hapo.
You did not go on your knees to recover the life of your child.
Uingie kwenye magoti. Uingie kwenye maombi.
The king of your house.
Familia yako.
You are there.
Uko tu hapo.
Drug is taking him. You have not teared them to rotten.
Hujaingia kwenye maombi ya kusambaratisha watoto wako watengwe na hivyo vitu kwa nguvu.
Don't forget, they are the seed of God.
Usisahau wale ni mbegu za Mungu.
Satan will always fight them.
Kwa shetani atawawinda.
So don't sit down and say, everything mommy is even saying.
Wanasema tu
None of them is happening in my life.
hakuna mtoto wangu mwenye shida.
None of them is happening in my children's life.
Hakuna kinachotokea kwa watoto wangu.
You better carry it as prayer
Ni bora ubebe kama maombi na uanze kukiri kwamba haitatokea.
and begin to decree. It will never happen. It will never happen.
Haitatokea.
My daughter will not be a smoker.
Mtoto wangu atakuwa mvutaji.
My son will not be a drunkard.
Mtoto wangu atakuwa mlevi. Oh yes.
One day, somebody wanted to give us wine.
Siku moja wine.
Wine.
Kuna mtu alitaka kuwapa wine.
And gave us alcoholic wine.
Yaani wine ile yenye pombe.
I did not even know.
Sasa mama alikuwa ajui.
I kept it in my room.
Akaiweka chumbani kwake.
Then my daughter came.
Msichana wake akaja.
Pick it up.
Akaibeba ile wine.
You know they sabi read everything.
So unajua watoto wanajua vitu vingi.
Mommy, when did you start drinking alcohol?
Mama, umeanza lini kunywa pombe?
I said, what do you mean?
Nikamwona maanisha nini?
He said, this one, it has 10% alcohol.
Akasema hii ina pombe.
I said, I beg you.
Akasema tafadhali, wamenipa zawadi, hata sijanywa oh.
Now give they give me. Oh. I have not drank it. Oh. I'm not going to drink it. Oh.
Siendi kunywa oh.
Please take it out of the house.
Jamani, kaitupe huko, hata usigawe.
Oh. Go and give it to people that will perish.
Wape watu watakaoiharibu.
Because the Bible says we should give wine to those that will perish.
Kwa sababu Biblia inasema tuwape wale waharibu. To drink again.
What am I trying to say?
Najaribu kusema nini hapa?
We have not raised them to drink alcohol.
Hatujawakuza kunywa pombe.
So when she saw wine, she could query me.
Kwa alivyoona ile wine yenye pombe, alinishangaa
That so you have started drinking.
kwamba mama, siku hizi umeanza na wewe.
Praise the Lord. Your children will not know alcohol.
Haleluya. Watoto wako hawatajua pombe kwa jina la Yesu.
Your children will not know cigarettes.
Hawatajua sigara kwa jina la Yesu.
They will not know drugs.
Hawatajua madawa kulevya kwa jina la Yesu.
Friends that will introduce it to their life,
Yesu anatambulishwa kwenye maisha yao.
they will not come near them.
Hawatarudi nyuma tena.
All right, if you are here and you are drinking alcohol, you are drinking cigarettes, deliver yourself today.
Kama uko hapa na unakunywa pombe, unavuta, jikomboe leo.
Not because of yourself, because of them.
Sio kwa sababu yako tu, kwa sababu ya watoto.
Because whatsoever they see you do, they will do it.
Kwa sababu chochote unachokiona unakifanya, watafanya.
And they will do worse than what you are doing.
Na watafanya vibaya zaidi yako, zaidi yako.
Kama ni pombe watakunywa kuliko unazokunywa wewe.
Don't tell me that the scripture said that we should take little alcohol for our stomach infirmity's sake.
Usiniambie maandiko yanasema kwamba tutumie mvinyo kwa ajili ya tumbo zetu zipate afya.
Me too, I will tell you that the Bible says, give it to those that will perish.
Hata mimi nitakwambia Biblia inasema kawape wale watakao haribu.
So which one do you want?
Sasa unataka ipi wewe? Andiko lipi? Kunywa kwa ajili ya pombe tumbo au kwenda kuwapa wanaoharibu?
Praise the Lord.
Amen.
Number 5.
Cha tano.
Another thing that can swallow our children.
Kingine ambacho kinaweza kuharibu watoto wetu,
Undue pressure from parents.
yani wazazi wanaweka chini ya pressure.
Pressure from parents.
Wazazi wanawapressurize.
You are pressurizing them.
Unawapressurize watoto wako, unawasukuma.
And now,
Kaolewe, unakaa hapa nini wewe?
unrealistic expectation.
Yaani unawapressurize kufanya vitu.
For example, they come home and they are tent.
Kwa mfano, wamekuwa
And you carry their report card. You carry.
darasani hawajafanya vizuri, unachukua ile ripoti.
Foolish child.
Mtoto mpumbavu wewe.
Is it not a child that came first in your class?
Wewe ni mtoto. Wewe ndio mtoto uliyekuja. Huyu aliyekuwa wa kwanza darasani kwenu, wewe unakuwa wa 10.
You are coming 10. Excuse me. What did you invest in that child?
Tafadhali. Umewekeza nini ndani yake mpaka unamtukana kisa amefeli?
You did not invest in the child
Hujawekeza kwa mtoto
in what will make him to get first.
ili aweze kuwa wa kwanza.
You are now asking the child to produce first.
Sasa unamuuliza mtoto atoe namba 1.
How is that possible?
Anaitoa wapi? Akili yako mwenyewe nzito.
Unnecessary pressure.
Unamtesa mtoto.
You want your child to be first.
Unataka mtoto wako wa kwanza darasani.
Put in your child the attention
Mweke mtoto wako kwenye mahali ambapo
that will make that child
patamfanya mtoto awe wa kwanza.
to come first.
Mpeleke walimu wa ziada.
I have told you how I used to wake up
Muongezee maarifa. Nilikuwa naamka.
to go and read for my daughter.
You are awakened?
My daughter.
Mda binti yake
I used to read her book for her.
alikuwa anasoma vitabu kwa ajili yake.
She was a watoto.
Alikuwa mtoto.
She was in a class that was higher than her.
Alikuwa na darasa ambalo lilikuwa la watoto wengi kuliko yeye.
By the age of 8,
Miaka 8.
she was already in primary 6.
Yaani alianza shule akiwa mdogo sana.
So the pressure was much.
Kwa hiyo pressure ilikuwa kubwa, alikuwa mdogo sana.
So I would say, sit down.
Kwa nikamwambia kaa.
Let mommy read it for you.
Ngoja mama asome kwa niaba yako.
I will be reading for her.
Ninasoma kwa niaba yake.
Do you understand?
Na nielewa.
If she said no, I will explain it to her.
Akisema hapana, ninamuelezea
Because I know that class is higher than her age.
kwa sababu najua hilo darasa ni kubwa kuliko mtoto wangu, hivyo namsaidia.
So I was investing in her.
Kwa nilikuwa nawekeza ndani yake, sio kumfanya
What will make her to come to level with the same people in that class?
ili aweze nilikuwa namfanya ili afanye kufikia wenzake, awafikie wenzake darasani.
No wonder she has that kind of result.
Na ndio maana akawa na matokeo mazuri.
Are you hearing me?
Mnanisikia?
Don't give them that pressure where you have not invested in them.
Usiwa pressurize wakati hujawekeza chochote ndani yao.
You have not taught them how to pray.
Hujawafundisha kuomba.
You now call them for marathon prayer.
Unawaita eti kwenye mifungo ya tatu kavu.
They will start running.
Watakimbia.
They will not come again. They will not.
Watakimbia.
There are prayers I pray, I don't even call them.
Jamani, kuna maombi hata yahitaji watoto wake, maana bado ni wadogo na wachanga.
Can they stand? Can they stand 3 hours of prayer?
Yaani wasimame masaa matatu wakiomba,
Can they stand a whole night of prayer?
usiku kucha wakiomba, unataka kuwaua?
You want to kill them.
Wao maprayer warrior kama wewe.
Unnecessary pressure.
Usiwaekee pressure ambazo hazistahili.
Make them to love God.
Wafanye wampende Mungu.
Don't force them to love God.
Usiwalazimishe kumpenda Mungu.
They will backslide.
Watarudi nyuma.
Make them to know God.
Wafanye tu wampende Mungu.
Up till now,
Mpaka sasa
at their age, I still share the stories of the Bible.
kwenye umri wa watoto wangu huwa naelezea hizi habari za Biblia, nawaelezea.
Is God not funny?
Je, Mungu sio mzuri?
That's how I used to start the stories.
Huwa naanzaga na wao nawaelezea.
Is God not humorous?
Mungu sio?
The same thing as funny.
Anaanza kuelezea habari fani fani za Biblia.
Is God not funny?
Je, Mungu wetu sio wa kushangaza?
Can you imagine?
Hivi mnaweza mkashangaa eh?
I am teaching them Bible at their age to make them to be interested in what I want to teach.
Nawafundisha Biblia kwenye umri wao ili wapate raha na kusikiza ninachowafundisha.
Can you imagine
Mnaweza mkashangaa Mungu alifanya hivi, akafanya hivi, akafanya hivi.
that God did like this and did like this and did like this? This God is funny, oh.
Huyu Mungu ni wa kushangaza eh.
Then they get interested.
Alafu wanatamani kujua zaidi, wanauliza maswali.
Then they ask questions. Oh, why did he even do like that?
Kwa nini Mungu alifanya hivyo?
I get them interested.
Alafu na mimi nawafanya watake kujua zaidi kwa nini. Wow.
Not force them.
Sio kuwalazimisha.
If you force them, they will rebel.
Ukiwalazimisha wataasi. Wataasi. Si wadogo zake walilazimishwa wakaasi.
When they see you, they will do it.
Wakikuona watafanya.
But when your back is turned, they will do another thing.
Ukiondoka utakoma, utakoma nakwambia.
Tell your neighbor for me.
Mwambie jirani yako, usilazimishe watoto wako vitu vya kiroho.
Don't force your child to know God. Teach your child
Wafundishe kwa upendo
how to know God.
jinsi ya kumjua Mungu.
Praise the Lord.
Amen.
The sixth one.
Sita.
The sixth thing that can swallow our children is sickness, especially when it is inherited.
Cha sita ambacho kinaweza kameza watoto wetu ni magonjwa, haswa yale magonjwa ya kurithi.
So, we must overcome every sickness in our life so that our children will not inherit it.
Kwa hiyo lazima tuyashinde magonjwa yetu ya kurithi ili watoto wetu wasiingie kwenye hayo magonjwa.
Do you understand?
Mnanielewa?
Do you understand?
Mnanielewa eh?
Sickness will not swallow your children.
Magonjwa hayatameza watoto wako.
Finally, number 7.
Cha mwisho,
The seventh thing that can swallow our children is Satan himself
cha saba ambacho kinameza watoto wetu ni shetani mwenyewe mzima mzima.
manifesting
Anajitokeza
as household wickedness.
kwenye familia na kutaka kuiharibu familia.
Revelation chapter 12 and verse 17.
Ufunuo 12 na mstari wa 17.
And the dragon
Na yule joka
was wroth,
alikuwa na mwanamke.
was angry with the woman
Joka likamkasirikia yule mwanamke. Likamkasirikia mwanamke.
and went to make war
Likaenda zake lifanye vita juu ya wazao wake waliobakia,
with the remnant of her seed, which keep the commandment of God and have the testimony of Jesus Christ.
wanaozishika amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu.
So when the devil is angry with the parents,
Nalo likasimama. Kwa hiyo shetani akiwa na hasira na wazazi anaenda kupigana na watoto.
he goes to fight the children. Satan will not swallow our children.
Shetani atameza watoto wetu,
They will not prevail.
watashinda.
That's why we are here this morning.
Ndio maana tuko hapa asubuhi ya leo,
That every undue or demonic attack
kwamba kila mshale wa adui
waiting to swallow our children, they will not prevail.
ambao umekuja kwa watoto wetu hautafanikiwa.
Psalm chapter 144
Zaburi 144, 144 mstari wa kwanza.
and verse 1. Psalm chapter 144
Zaburi ya 144 mstari wa kwanza na ule mstari wa kwanza.
and verse 1. We are about to fight.
Tunaanza kupigana sasa.
Holy Ghost, your time has come. Oh.
Roho Mtakatifu, wakati wako umefika.
Manifest. You know that song?
Yeah.
Eh? Sing it for them in Holy Ghost, your time has come.
Roho Mtakatifu, muda wako umefika.
Manifest.
Jidhihirishe. Yeah.
Holy Ghost, your time has come.
Roho Mtakatifu, muda wako umefika.
Manifest.
Jidhihirishe. Oh yes.
Eh? Holy Ghost, your time has come.
Roho Mtakatifu, muda wako umefika.
Manifest.
Jidhihirishe, dhihirika.
That.